Kwa mhasibu mkuu nashangaa napewa fuko la hela, fungua ndani hivi nakutana na kama 20 mil. Kuanzia hapo nikaa nimehama sasa nyumbani, nikaa sasa najitegemea.
Biashara ya mziki ina changamoto nyingi. Kitu gani ambacho kilikufanya wewe uendelee kufight?
Nikiwa na give up, Profesa alitoa album, ndani yake mule akasema kwamba Mr. 2KU, DPT Crew, Fid Q, TQ, fanyeni mavitu kwa wakati ndo huu. Majani alimuuliza, huyu Fid Q ni nani? That mentality taught me that even if you trying to teach and motivate, you also need to entertain. Kuna muda unataka kufocus kwenye sanaa, lakini kuna muda unagundua kwamba kuna biashara ya kufanya, kwa sababu hautaki kuwa unafanya kitu ambacho hakina maana. If it doesn't make dollars, then it doesn't make sense.
Fid, what has been your greatest failure?
DJ anapiga beat, mimi nawaangalia tu watu. Mmoja wa MC pale akanifuata akaniambia, vipi, what's going on, you alright? Nikamwambia unamaanisha nini? Akamwambia rap, what? Anapiga beat ya rap. Ah, itakuwa ni rap kumbe. So akagundua siko noma, akanishusha. Loss kubwa kwangu mimi haikuwa ile hela nyingi ambayo wananilipa. Niliwaangusha watu waliokuwa wameniamini.
Karibu kwenye Msasa, where we talk to successful people about failure. So, unajua ukifikiria Mwanza, unafikiria yale mawe makubwa, yale mazuri ya Lake Victoria, unafikiria samaki samaki, sangara. Lakini binafsi mimi nikisikia na nikifikiria Mwanza zinanipa hisia tofauti. Napata hisia za uthubutu, napata hisia za roho ya ujasiri, unajua eh? Napata hisia za uchapakazi. I've also been to Mwanza. It's not slow. People are doing things. Na leo we have a living icon, unajua eh? A big brother. Na huyu mshikaji binafsi I've been a fan from way back, tangu enzi za radio cassettes. Alafu ikaja ikawa CD, alafu ikaja ikawa kila mtu anakupa mziki kwa flash. Na sasa hivi kuna digital platforms and beyond. Farid Kubanda aka Cheusi Dawa aka Mzee Mbuzi, karibu Msasani.
Asante, asante, nimependa unaita Msasani. Yaani mahala ambako msasa unapatikana.
Si ndio?
Yeah, I'm happy to be here na nimefurahi kwamba umepazungumzia Mwanza katika namna ya kipekee kabisa kwa sababu you know that's where my heart is, born and raised huko na nini. Binafsi hupaita Mwanza home of the braves kwa sababu ya vitu kama hivyo, lakini pia mimi nimezaliwa Mwanza mjini pale panaitwa Nyamagana. And definitely Nyamagana ina pengine inaenda kuwa ndio jina la albamu yangu ambayo inafuatia pia. Kwa sababu na story nyingi za kuweza kushare na dunia waweze kupajua Nyamagana pakoje, au watu wa Nyamagana wakoje, au kama wameshindwa hivyo basi at least wapate kumjua kijana kutoka Nyamagana yukoje.
Sawa sawa. Okay. Labda leo tunaweza tukamjua huyo kijana kidogo.
I was there kati Professor J anajitafuta akijiita Nigga J na wengineo, na nikiwa na give up, Professor alitoa album inaitwa nafikiri Machozi Jasho na Damu. Ndani yake mule akasema kwamba Mr. 2KU, DPT Crew, Fid Q, TQ, fanyeni mavitu kwa wakati ndo huu. Okay? Wakati anarekodi ile, Majani alimuuliza, huyu Mr. 2 namjua ni Sugu, KU najua ni Kwanza Unit, DPT Crew ni Diplomats akina Saigon na Balozi. TQ namjua ni mshikaji wako wa Kimara huko. Huyu Fid Q ni nani? Umeelewa vizuri. Profesa akamwambia mjui huyu wewe, basi utamjua very soon. Atakuja tu hapa. Sijui umeelewa vizuri. So yeye hajui kama kitendo cha kwenda kuniweka mimi pale ndio kiliniamsha, kwa sababu nilikuwa nachana verse. Nilikuwa nachana daftari, my book of rhyme. Nilikuwa naenda kulichoma because you know tayari nishaanza ku give up na masuala ya muziki na nini. Sijui
Ilikuwa mwaka gani hiyo?
nafikiri ilikuwa ni miaka ya 99. Umenielewa vizuri. 98, 99, somewhere there. Nilivyosikia Professor J anafanya vizuri, ni mmoja kati ya watu wangu wa karibu wa siku nyingi, tushawahi kuhang, tumeshajadili kuhusiana na masuala ya muziki. Ashawahi kuja nyumbani, mimi nilikuwa nina ghetto la uani kule na chrome tapes. You're old school, so you understand what I'm saying, chrome tapes, right? Chrome tapes ndio zilikuwa tapes ambazo zina quality ya CD. Umenielewa vizuri?
Yes.
Na beats kibao nakuwa tunaweka tunachana wote, mwenzangu katoka, afu ananikumbuka kwamba fanya mavitu kwa wakati ndo huwa. I was like, yo, to me that was like a wake up call, you know?
Wake up call.
Yeah, it's like, zamani hatukuwa na access ya hizi MPC, sijui MPK na nini za kutengeneza midundo, ukapata hata kiki ile sound kama uff, au kuwa labda na programs za kurekodia ambazo unaweza ukasample drums, hi-hats, kicks, snares, whatever. Kwa hiyo beat zote zinatoka katika kinanda ti, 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 kanisani vile. Umeona, kwa hiyo tulienda kanisani tukatengeneza ngoma inaitwa Mwaka Wetu kwa kupitia beat ya Maua Mazuri. Maua Mazuri. Tun, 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 tun. Tukaweka pale kama kiki zile za rap. Kwa sababu za rap tukarekodi ngoma. What's funny is ngoma ikaenda viral katika masuala ya UMISETA na UMITASHUMTA. Watu wakishinda wanakuwa wanaanza kuimba mwaka huu, mwaka we, mwaka wetu. I was like, that's my song. Mbona watu wanaimba? You understand what I mean? Kwa hiyo nafikiri uliuliza swali, nilifikiria lini nitakuwa legend. Nafikiri pale ndo nilianza kupata hiyo feel kwamba mbona kama nina kitu hivi. You understand what I mean? Ilianzia katika UMITASHUMTA na UMISETA. Wanafunzi wakishinda wanakuwa wanaimba hiyo ngoma, wanasema mwaka huu, mwaka we, mwaka wetu, mwaka huu, mwaka. You understand what I mean? Yeah.
Hivi umesomea nini?
Nikiwa O level nilitamani sana kufanya mambo ya art, lakini nikahamishiwa kwenye kitengo cha business. Umenielewa vizuri, kwa sababu walikuwa wanaona kila mtu anakimbilia kwenye art. Umenielewa vizuri. Kwa hiyo ikabidi kuja kudili na masuala ya commerce na mabookkeeping na vitu kama hivyo kwa sababu hizo, na nafikiri ni moja ya vitu ambavyo vilipelekea mpaka nikaweza kuwa naweza kujimanage mwenyewe. So, I've been my own manager for a little while. Ukinisikia mimi na manager, just understand ni kwa sababu kuna project maalum ambayo tayari kwenye description yake imeandikwa tutahitaji kuongea na manager wako kuhusu hiki na hiki. So I'm like, I'm surrounded by smart people, so I'm always like, you labda hisia unahitajika kuwa manager yangu South Africa na kitu kama hiki na hiki na cha kuongea nao ni hiki na hiki, so definitely unajua wewe utaweza kufanya.
Sawa. Nitakuongea na mtu fulani,
Ndio nimekuwa nikifanya hivyo, lakini I've been my own manager.
Always. So you've been independent from the beginning, yeah.
Exactly. Yeah, from the get go, lakini ni kwa sababu nafikiri nimekuja kwenye game huku nikiwa najua nini ambacho nahitaji. Yeah.
Sasa for instance mtu kama wewe ambao umekuwa, you're the talent, you're the management. Na kwenye entertainment inaitwa show business for a reason, eh?
Yeah.
There's the show, there's the business.
Yes.
Nadhani pia inawezekana most artists wako vizuri zaidi kwenye the show, not the business.
Yeah.
Wewe umebalance vipi hiyo kitu?
Well, kuielewa business kwa sababu kwanza hamna kitu ambacho kinaitwa biashara ya mziki. Mziki wote, au no, hamna kitu ambacho kinaitwa mziki wa biashara, isipokuwa kuna biashara ya mziki.
Sawa.
Unajua maana yake? Maana yake ni kwamba kila kitu kinaweza kuwa biashara. Kama ambavyo nimekwambia awali. Depends with how you push it.
Depends, kwa sababu for instance there was a time maji yalikuwa yauzwi kwenye chupa.
Yes.
Na mtu wa kwanza mshua ambaye alitengeneza maji akaweka kwenye chupa akayauza, everybody thought they were crazy. So yeah, kila kitu kinaweza kuwa biashara.
Yes. Lakini hapo hapo kwenye maji yako mengi. Lakini kwa nini watu wakifikiria au wewe ukifikiria maji unafikiria chapa moja au mbili, haziwezi kufika tatu mpaka nne.
Brand positioning.
Umenielewa vizuri? Ndo katika mziki iko hivyo hivyo. Katika mziki iko hivyo hivyo. Kwa hiyo hamna kitu kama mziki wa biashara, lakini kuna biashara ya mziki. Kwa hiyo ni namna ambavyo unakuwa unaipush biashara yako. Na katika kuipush, kuna wengine wanatoka mpaka nje ya njia zao kwa kupitia masuala ya kiki katika kutengeneza hiyo soko na kila kitu. So inategemea na soko lako umelitengeneza wapi. Na hiyo huwa tunawaambia wasanii pia kwamba kuna tofauti kubwa kati ya hit song na best song. Kwa maana ya kwamba Prakatatumba ni hit song, lakini sio best African song. Ni kitu muhimu sana kwa msanii kujua unapokuwa una approach sanaa yako kwamba it has to come from within, because when you turn your inside out, that's who you are. You understand what I mean? So art yako pia inabidi iwe hivyo. Tunasema kwamba unasikia mtu anasema, yo, I've poured my heart out kwenye hiyo ngoma. Hiyo maana yake ni kwamba kajiweka yeye 100%. Na hiyo ndo namna sahihi ya mtu kuweza kurelate na mziki wako. Unajua sometimes, especially kama sisi watu wa hip hop, naweza nikaja na vitu nikaelezea ukashindwa kuelewa kabisa.
Sasa.
Ile kushindwa kuelewa ni kwa sababu umeshindwa kurelate.
It's not relatable kwako.
Umesikiza kitu lakini yeah.
Paradiso ya dunia tutumainia, mzigo mzito kuachilia na pia kuweka nia kwa kumtumikia, tuwepo naye kihisia, wakomesho wanamkimbia, waboresho wanamlilia, wanaharakati wanahisi kufika tamati ya hii fact. Huu ni you understand what I mean? So you be like, the flag is he talking about? Mwisho ukiweza kuja kuconnect zile dots unagundua kwamba labda pengine anazungumzia ulimwengu au anazungumzia the so called supreme being or something. Kwa hiyo mwisho ukiweza kurelate you'll be like, okay,
I get it.
Hii inaweza kaa ngoma naweza nikasikiliza tena. I can always press the rewind button. Umeelewa? Lakini sasa unahitaji kurelate. So unapokuwa unatengeneza story zako, unapotengeneza mziki wako, make sure unatoka moyoni ili watu waweze kurelate. Niliulizwa mimi, ukitaka kuandika uga unafanyaje? Au unaandika kwa style gani au unatumia mbinu gani katika kuandika? Watu wali, ngoma zako zina nani, zina ujumbe wenye akili sana, unafanyaje au unatumia mbinu gani kuandika? Nikamwambia mimi sasa situmii akili kuandika, natumia moyo. Unapoandika kutoka moyoni, kuna ile censorship unaiondoa, unaandika kitu kama ambavyo umefeel wewe. Ukitaka kutumia akili, kuna vitu vingi sana utaviprune pale. Kwamba hii sio kitu sawa, hii sio sawa.
Hiyo wanaweza wasipende, wanaweza wasielewe.
You understand what I mean? Yes. Sasa when it comes to raw raps, inabidi uandike kutoka moyoni. You understand what I mean? Na sometimes inaweza kukuhatarishia mazingira yako ukitaka kuwa mkweli sana. Kwa sababu neno la ukweli waga linakuwa sio zuri na neno zuri halina ukweli. Yes. Focus kwenye, invest kwenye art yako, kwenye craft yako, and then the rest will just.
Ulikuwaga na mentors?
Yeah, I used to have mentors and I still have. Mentors wengi ambao nilikuwa nao mimi ni wale ambao nilipata bahati ya mentors ambao walijitokeza wenyewe. For instance, mimi I used to be a huge fan of Kwanza Unit. Kwa sababu Kwanza Unit ni first hip hop group in Tanzania. Ndio maana wakajiita Kwanza Unit.
Ndio.
Nilikuwa nakubali sana Kwanza Unit. I was friends with Professor J, lakini nilikuwa fan wa Kwanza Unit.
Hivi they're the first hip hop group or they're the first hip hop group iliyojulikana?
The first hip hop group pengine ambayo ilikuja kujulikana pia. So they deserve all, everything that I'm saying now.
They deserve, yeah,
Sasa katika Kwanza Unit akaja kutokea mtu mmoja anaitwa Samaya X. Samaya X alipiga ile Kwanzanian, hey, respect that, legends on the mic, let's not forget that, we know that you know, so act like you know, guaranteed to brought these brothers in the hip hop show. Nilikuwa naipenda sana hiyo huku, lakini aliyopiga hiyo huku ni Samaya X. Siku moja niko Slipway na rafiki yangu Baby J LT jicho la tatu, ndugu yake na D Rob wa Kwanza Unit, nikopo naye. Akaniambia, Fid, wait, nimemwona mtu kama X hapa na huwa anapenda sana kukutana na wewe. Sasa nilipokutana huyo X, nimekuja hapa nimekutana kuna mtu anaitwa X hapa kwenye Msasa.
Like, kuna mtu anaitwa X. Yes.
So he actually reminded me of Samaya X. Nikutana na X hapa ananiambia kwamba anakukubali sana, so leo acha niwakutanishe. Sasa Samaya X ni yule mtu ambaye unakutana naye afu anakuelezea wewe na uwezo wako mpaka mwenyewe, ah, mimi na uwezo huu kweli? You understand what I mean? Mimi na uwezo huu. Ndio mtu ambaye alikuwa ananiita Future miaka hiyo huko tangu 98, 99 huko. Wewe ni Future before Future the artist. Yes. Kwa hiyo anataka Future, Future, Future. Mind you, we're talking about 98. Sijui umenielewa vizuri. Yes, na hata majina kama sijui the metaphysical poetry alchemist ni yeye. Sasa huwa ana tabia ya kunichambua. Unaona ile verse ulivyoandika pale, unajua kuna zile multisyllables umeweka, afu kuna hizi similes hatari na kuna hizi metaphors. Yani yeye ndoga anachambua kitu ambacho mimi nimefanya. Mimi nilikuwa nafanya kama artist kwamba hivi ni vitu ambavyo unaweka, lakini sifikiri kama hata kuna watu wanaweza ka notice. Na vingine hata mimi nilikuwa sivi notice kama nimeviweka. So yeye akawa ndo kama reminder of my greatness. You understand what I mean? So just like that he became a mentor kwa sababu nikirekodi kitu nikawa sasa naweza nikamtumia yeye, yeye ananielezea kaelewa nini, so I'm like okay, hii naweza nikatoa.
Sawa.
Yes. Kwa hiyo nilikuwa naye huyo, nilikuwa naye Zavara. Zavara ni mtu ambaye alinipa direction ya tofauti kidogo yeye. Alikutana na mimi msela na kila kitu, akanifundisha kuhusu masuala ya healthy living, healthy eating na vitu kama hivyo.
Umeelewa vizuri? Alinibadilisha sana, akanifundisha masuala ya mboga mboga, kuacha kutumia mimea, kuzingatia mazoezi. Kuna vitu nilikuwa navuta vuta, akaniambia kwamba achana navyo pia, sijui umenielewa vizuri. Kwa hiyo alinibadilisha, lakini pia alinibadilisha sio kwa lazima. Alikuwa akiongea na mimi taratibu, huku akishare na mimi vitabu mbalimbali. Umenielewa? Pap, pitia hiki, pitia hiki, pitia hiki, pitia hiki, umeelewa nini na kila kitu. Na nafikiri ni staili nzuri sana hata kwa wazazi. Unapokuwa na mtoto unampa kitabu asome, jitahidi umuulize ameelewa kitu gani. Tengeneza ile group discussion naye, itamjenga sana, kwa sababu hata kama hana mpango wa kusoma anajua mzee atamuuliza ameelewa nini, afu akae ajadiliane naye, you understand what I mean?
Lazima atoe feedback.
Na hiyo nafikiri ni njia nyepesi na sahihi zaidi ya mzazi kuji involve katika maisha ya mtoto na kumfundisha vitu kama hivyo. Kwa hiyo na moment yangu kama hao wawili wamenisaidia, mmoja kanisaidia kuzingatia hati yangu kama iko sawa, mwingine kanisaidia kujitambua na kuzingatia afya yangu na vitu kama hivyo.
Sawa sawa. Na biashara imetoka wapi?
Yes. Biashara kiukweli vitu vingi vimekuwa vimeletwa na experience ya vitu ambavyo nimepitia.
Sawa.
Umenielewa vizuri.
Yeah.
Nakumbuka my first album napelekwa kwa Muhindi. Ni siku ambayo nilikuwa naenda South Africa kufanya show inaitwa Kwanzaa Hip Hop Festival. Yaani natoa album naenda kwa Muhindi, naenda kuchukua hela yangu ya album, lakini nikishamaliza kuchukua ile hela nilikuwa naenda kuipeleka benki, afu naenda airport kupanda flight kwenda South Africa kufanya show. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo mpaka nafikia hatua kutoa album naenda kwa Muhindi, tayari nilikuwa nishapata kipato fulani, sikuenda na njaa tena. Umenielewa vizuri? Sasa ile ikanipelekea kuweza kuendelea na masuala haya, lakini pia inanirudisha nyuma sana. Nilikuwa namuongelea mtoto wa Dandu, mtoto wa Dandu kwa maana ya nikiwa mdogo miaka ya primary school alisikilizishwa kibao changu cha mwaka wetu akiwa ametoka Sweden, akasema kwamba anahitaji kuongea na huyu kijana, akaongea redioni. Sawa bana. Nimetoka shule naambiwa bana, kuna msanii anaitwa mtoto wa Dandu, Cool James, mtoto wa Dandu anahitaji kuongea na wewe. Anapatikana, anasema anapatikana maeneo fulani. Nikaenda hayo maeneo nikakutana naye, akaniambia sikiliza, wewe una talent, nahitaji uwe part ya bandi yangu mimi, tukafanye kazi ya mziki Sweden, na lakini pia utaendelea na shule huko. Mwanafunzi wa primary ndio naenda kumalizia darasa la saba. Kwa hiyo namaliza hapa la saba, tunaenda huko, lakini hatuwezi kwenda mpaka mama yako apige signature kwamba nimekuruhusu umchukue mwanangu uende naye. Hicho kimbembe chake hutaki kukisikia.
Unamchukua mwanae.
Mama anasema kwamba huyu hapa mtu aondoki mpaka amalize O level kwanza, hawezi kwenda Ulaya kirahisi rahisi tu hivi. Familia nzima imemnunia mama, ananibania, unambania mtoto anaenda kujipata Ulaya, wewe unambania abakie hapa. Enzi hizo Ulaya dili, kila mtu anaota kwenda huko, sijui umenielewa vizuri. Kwa mama kagoma kabisa jana, kawafungia watu mlango, kaingia chumbani kwake kaloki, hata kistori na mtu ashasema haweki signature, amemaliza. Kabamiza mlango, kautia loki, kapandisha madirisha juu, kawasha na TV yake ndogo ina chogo, anaangalia movie mwenyewe tu, hataki story.
Story imeisha hiyo.
Kwa hiyo mimi namwambia mtu wa Dandu kwamba sikia, mimi niko tayari kwenda. Akaniambia ndio, najua uko tayari kwenda, lakini bila signature ya mama yako hatuendi. Kwa hiyo huo mchongo ukashindikana nikiwa mdogo wa miaka hiyo. Fast forward like 8, 10 years later nikuja kukutana naye Dar es Salaam. Nilikuwa nakaa Ilala kwa babu yangu. Siku moja nimeenda DSJ pale nikakutana naye. I was like, Fid, eh. Ah, bado unafahamu muziki? Nikamwambia yes. Sasa hapa kuna swala hili hapa. Akanigee kuna mchongo mmoja mwingine hivi kama kuna kama kampeni ya kiserikali hivi. Kwamba akanaambia wale wazee bana, huyu anaweza kafanya hiki kitu. Wale wazee wakanigea nani muongozo na kila kitu. Nilivyoenda kufanya ile kitu, akaniambia wewe kafanye, andika, kafanye, tuletee, sisi tutakulipa gharama zote za studio na kila kitu. Nilivyoenda nikafanya hivyo vitu, nimewapelekea wale wazee, wakaniambia sasa sikia, hii kazi imekaa vizuri, tumesikiliza, hii hapa barua, peleka kwa mhasibu mkuu. Ofisi yake ipo nyuma ya Billicanas. Sijui umenielewa vizuri. Nikachukua ile barua nikapeleka kwa mhasibu mkuu. Nikiwa pale nimekutana na bendi kibao ambazo nazo zilifanya kazi hiyo. Umenielewa vizuri. Nimesha kwa mhasibu mkuu nashangaa napewa fuko la hela
Hapo hapo.
hapo hapo. Napewa fuko la hela.
Fungua ndani hivi nakutana na kama 20 mil kwa kazi ambayo nilitumia shilingi 100,000 taslim kurekodi studio, kuanzia beat, audio mpaka mixing na mastering, shilingi 100,000 taslim.
Yo,
Nikutana na 20 mil, umenielewa? Nikaenda nikafungua akaunti siku hiyo, nikatia mabovu humo. Nilikuwa nakaa kwa babu, nikarudi kwa babu yangu, kapiga naye story, nikampa mabovu, na ndo kuanzia hapo nikaa nimehama sasa nyumbani, nikaa sasa najitegemea, sijui umenielewa vizuri.
Safi.
Kwa hiyo
What year was that? Mwaka gani?
nafikiri hiyo ilikuwa ni 2000, 2000. Yeah. Kwa hiyo Mtoto wa Dandu amecheza a major role kwenye mabadiliko yangu ya kiuchumi, lakini pia na historia naye ya kwamba alitamani kufanya kazi na mimi, umeelewa? So he's my forever hero, you understand what I mean?
Ndio.
Yes, like a hometown hero yupo yeye. Rap superhero yupo ndani katika listi yangu, kwa sababu ana msaada huo mkubwa mimi kujipata kiuchumi, kwa sababu for years ambacho nimekuwa nikipigania ni kupata ile financial stability kama msanii, umenielewa vizuri, kwa sababu hiyo inakuwa inakusaidia kuweza kuplan vitu vyako vyema na kuondoka au kumove pasina kuwa na desperation yoyote, umenielewa?
Sawa sawa. Yeah. Unakuwa unafanya moves nzuri zaidi.
Yes.
You're more strategic.
Yes. Nilifikia hatua nikanasema kwamba nachohitaji ni album 2004. Nikasema nachohitaji hivi sasa ni album, kwa sababu kwa sisi watu wa old school kuwa considered as an artist, especially professional artist, you need to have an album.
You have to have a, It's a body of work.
Yes. Huwezi kuambia kwamba eti wewe ni msanii una single single tu, single moja, mbili, tatu, nne.
Una single single tu.
No, hata kama ziko 10 ni singles au na album, haikudefine kama msanii katika viwango vya kimataifa.
Una album.
Pengine siku hizi inaweza kaa na kudefine kama msanii, lakini zamani unatakiwa uwe na album.
Bado hapana. You have a body of work.
Yeah, full body of work ambayo inakudefine wewe kama ni artist. So nilichokuwa nataka mimi ni hicho tu. Snali, kama unamkumbuka Snali kwa jita Snoop Lee, siku hizi napenda kabisa kumuita Snoop Lee bana, mimi Sna bana.
Namkumbuka. Yeah.
Ehe. Sna kanambia, "Fid, na brother yangu anaitwa Baucha katoka Uingereza ana vyombo anavifunga, unaniambia kama unataka album tu, hutaki mambo ya kurekodi rekodiwa." Nikamwambia yes. Njoo tuvifunge vyombo turekodi album. So tukaenda Baucha tukafunga vyombo, niko mimi, Snali na Big German, tukafunga vyombo vile na Castro Ponela ambaye producer ametengeneza .com, tukatengeneza fidq.com. Umeelewa vizuri? Fidq.com came out, ikaenda viral the same night. Kesho yake studio ikawa na wasanii kibao wanauliza ile ngoma ya Fid Q imepigwa jana, imerekodiwa hapa, ndio watu wanafanya booking za kurekodi na kila kitu. Studio ikawa iko busy, tukawa tunajiandaa kurekodi Chagua Moja. Ikatokea matatizo kati ya Castro the producer na Steve 2K.
Matatizo gani?
Kama ulisikia producer akamchoma kisu msanii, sijui.
Yes.
Yes. Those two were like my close close friends. Umenielewa vizuri? Mmoja aliniintroduce kwa mwingine, yani msanii aliniintroduce kwa producer, producer kwa producer wa msanii Steve 2K. Steve 2K anambia, producer wangu yule anakubali vibaya sana, anatamani akutengenezee dude hata moja tu. Kwa hiyo alivyoniconnect naye, mimi nilimchukua yule producer, tukaenda Baucha, tukafunga vyombo, tukarekodi fidq.com. You can tell from that beat, ukisikiza unaona huyu ni producer ambaye he was dying to meet Fid Q and do something with him. You understand what I mean? You can just tell from the whole production na kila kitu kilivyokaa. I sincerely don't wanna dwell on that story kwa sababu hawa ni watu wangu wawili ambao walikuwa so close to me, na mmoja alitangulia mbele yake na miss kila siku, na mmoja ambaye bado yupo, namtakia kila la heri na I just hope ataweza kurecover soon from that, kwa sababu najua yeye mwenyewe pia anapitia a lot of obstacles kwa hiyo experience. Tulipata hit hapo. Hiyo hit ikapelekea mmoja, baada ya matatizo kutokea, mmoja akaenda jela, mwingine kazikwa. So nikabakia msanii ambaye sina producer, lakini nina hit song ambayo inanipa shows nyingi. Wiki 2 baadaye nikapokea simu kutoka kwa Majani, anauliza, "Fid Q hapo?" Nikamwambia yes. "Una muda unaweza kuja Bongo Records?" Nikamwambia yes. Nimeenda Bongo Records, jamaa ananipigia beats tofauti tofauti na record, tuna record. Nikamwambia, "Ah, so we might as well do an album." Nikamwambia, "Yeah, let's do it." So just like that Nikarekodi album nzima Bongo Records. Umenielewa vizuri, ambayo ndio ina ngoma kama Mwanza Mwanza, Chagua Moja, na Kadi na Warozi, ni hayo tu na nyinginezo. Umenielewa vizuri, ni pale ndo ambapo tumefanya. So alinipigia simu baada ya kusikia nilichofanya kwenye .com.
Sawa sawa.
Umenielewa vizuri, akasema kwamba huyu namhitaji Bongo Records.
Sawa sawa.
Kwa hiyo just like that nikapata album. Kwa hiyo imeshindikana mimi kuweza kuwa msanii wa manager kwa sababu nilikuwa tayari nishaanza.
Vitu vilikuwa vina move.
Yes.
Yes. Fidi, unaamini katika vitu kama manifestation and the law of attraction and
Yeah, like, of course mambo ya kuspeak things into existence.
Yes.
Yeah, kama laws of attraction zinakwambia your thoughts become things, right?
Yeah.
Naamini hivyo kwa sababu laws of attraction kuna sehemu moja ilisema kwamba ukiwa barabarani unaendesha gari, akatokea mtu kukufanyia foul, afu kama we nini, hauna dakika nyingi zaidi ya 5 utakutana na mwingine akakufanyia foul. Kwa hiyo utasema tena we nini?
Utaona tu mabaya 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 mabaya.
Yes.
Yeah.
Yes. Amini,
Ni kama ukiweza kununua gari la aina fulani unaliona hilo tu. Yes.
yes. Amini usiamini, hiyo ndo kitu ya kwanza ambayo ilinipelekea mimi niamini kwenye laws of attractions.
Nini ilitokea?
Niko barabarani, mtu kanichezea foul, nikamwakia, nikakutana na mtu mwingine baada ya dakika 5. So siku nyingine nikasema sitomwakia huyu mtu. Mtu kanovertake nikacheka tu, ah, great day. Sikupata tena hiyo shida mbele. Nikashare hii story na rafiki zangu walioniamini wakaniamini, ambao hawakuniamini wakaendelea na shughuli yao, lakini wakarudia wakaniambia, bana, nimekutana na mtu nimemfokea, nimekutana na mtu mwingine nimefoka, nimegundua kwamba kumbe ile iko sawa.
Yeah.
So iko hivyo, lakini kitu kingine ambacho laws of attraction ambayo imenifundisha ni kwamba zaidi na kutaka mtu uwe na positive thinking and attitude.
Yeah.
Umeelewa vizuri? Kwa sababu kama your thoughts become things, that means you have to be in control of your, you understand what I mean?
Ndio. Thoughts. Ndio.
Wakisema kwamba ziko powerful kama antenna. Zamani tulikuwa tuna sort of old school radio, TV, tunanyanyua antenna, tunapata TV, unapata radio na kila kitu before digital.
Ndio.
Kwa hiyo wanasema kwamba namna ambavyo ilikuwa inaweza kusafirisha masafa yanakuja mpaka katika antena yako, unanyanyua hivi unasikiza vitu, basi ndo thoughts zako ziko powerful kama hivyo.
Sawa sawa.
Umeelewa? Kwa hiyo laws of attraction kiukweli ime play part kubwa katika mimi kujitambua kile kitabu, lakini kwa sasa katika ulimwengu huu wa kidijitali hichi kitabu cha Don Miguel cha kutokuchukulia vitu personal, nimekipenda kile kwa sababu nacho kimekuja na mafunzo ya tofauti, lakini ambayo yanafanana na Laws of Attraction.
Sawa sawa.
Umeelewa vizuri?
Sawa sawa. Do you think the laws of attraction and you believing in them zimechangia katika wewe kuweza kufanikiwa kunavigate biashara ya mziki bila kuhitaji kuwa na quote unquote managers and stuff like that?
Laws of Attraction inamfundisha mtu kuwa the truest master of his own craft, kwa kuanza kwa kujiamini na kuamini kwenye kile ambacho unafanya.
Ndio.
Umeelewa? Lakini pia inafundisha mtu kutafuta vitu positive kwenye kila negativity ambayo inatokea mbele. Kwa hiyo inakupelekea wewe unakuwa unaendana na tafsiri ya upendo ambayo ipo kwenye Biblia kwamba haiweki hesabu za ubaya, hauna hila, hauna nini. Kwa hiyo ukishakuwa hivyo automatically inakutengenezea mazingira ya watu wako around, ile aura uliokuwa nayo na vitu vingine, inakuwa inakupelekea mtu anakujua kabisa kwamba akiangalia na huyu ni mtu sahihi, huyu ni mtu mzuri, huyu ni mtu ambaye naweza nikafanya naye kazi na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo
Sawa sawa. Sawa sawa.
ndo somo ambalo lipo humo ndani, achia mbali maswala haya mengine.
Sawa.
Yaani somo zaidi linakutaka tu wewe uwe mtu fulani ambaye umenyooka na hauna makando wala hesabu za ubaya.
Sawa. Sawa sawa.
Yes.
Yes. Sawa sawa. Nakubaliana. Yes, kwa asilimia kubwa sana. I'm a believer.
Oh yeah?
Yeah, big time. Hivi Fidi, unajua biashara ya mziki ina changamoto nyingi na the life of an artist ina changamoto nyingi. There's ups and downs. Alafu unajua when you make craft, when you make art in any form, unajitoa, unatoa moyo wako.
Yeah. Yeah.
And so as a result of that, you don't always get the response that you're looking for, and it can be very damaging.
Yeah. Yeah.
Kitu gani ambacho kilikufanya wewe uendelee kufight irregardless of the
Yeah, kama ambavyo umesema, sometimes unapokuwa creative, your focus inabakia kwenye kuiperfect ile art yako. Umeelewa vizuri? Na unaweza ukadismiss the business side of it.
Kwa sababu na ndio maana nafikiri watu wengine wanakuwa wanakimbilia management ambazo zinaweza zikasimamia vitu kama hivyo na vinginevyo.
Ndio, ndio, ndio.
Unajua kiukweli kabisa msanii alipaswa kufocus kwenye kuna nini, kutengeneza art yake tu.
Yes. I'm msanii.
Umenielewa vizuri. Hizi masuala ya biashara na nini hizi zinahitaji watu wengine, zinahitaji watu wengine wa kusimamia na wakiwemo wanasheria na wengineo.
Ndio.
Umenielewa, watu wakupe direction. Kwa mfano kama sisi ambao tushawahi kuwa katika record label, unakuta anakuambia, "Ah, saizi inabidi ufanye love song." Master J aliniambia nifanye love song, nikatoa ile Binti Malkia. Mimi natoa Binti Malkia, I was single AF, alafu nataka niandike ngoma kama niko penzini. It was tough tough kwa sababu nilikuwa msela fulani hivi, mgumu, harufu ya perfume sumu, and then unatakiwa sijui unaelewa, so kwa hiyo zile zote ni imaginary thoughts like ambazo zina usanii ndani yake. Ndio maana nikaishia kwamba sijui si kiuno kama cha Ray C, sijui nini hivyo, lakini hazikuwa kama labda intended to au inspired by Exactly, no, it was just more of artistic expression, that's that.
By reality. Ni uandishi tu.
Kwa hiyo kuna muda unataka kufocus kwenye sanaa, lakini kuna muda unagundua kwamba kuna biashara ya kufanya, kwa sababu hautaki kuwa unafanya kitu ambacho hakina maana. If it doesn't make dollars, then it doesn't make sense.
Sawa.
So kuna desperation fulani unaipata as much as unajaribu kuiavoid. Unataka ufanye sanaa yako iende sawa na kila kitu. Sasa hiyo huwaga inakupelekea ufanye vitu viwili, either ubaki katika sanaa yako uangalie soko lake liko wapi, au uweze kusell out kidogo kwa kufanya kitu ambacho sio chako au haujazoeleka nacho, lakini mwisho wa siku ni art. Umenielewa vizuri?
Ndio.
Mwisho wa siku ni art. Unajua kama sisi watu wasanii hip hop tunapenda sana kujilimit, hiki siwezi kufanya, hiki naweza kufanya. Kwa mfano kama mimi nimefanya ngoma ya mapiano na Chino, ukiniuliza mimi kwa nini nimefanya, nitakwambia kwamba
Yes, you know. It's a fun song.
it's fun plus nilipata joy katika kufanya ile ngoma. Nilikuwa nakaa na unatoa ngoma, unaona watu wanacheza, na mimi nikiwa najaribu, unaona kwamba ah, it's something fun. Lakini nilifanya just to show the world how versatile I am.
Na versatility nayo muhimu.
Versatility, that's what matters. Umenielewa vizuri. Kwa hiyo nilifanya kwa sababu hiyo, lakini pia nilifanya kwa sababu nilihitaji kufanya kitu cha tofauti. Unataka matokeo ya tofauti, fanya kitu cha tofauti. Umenielewa? Kiukweli kuanzia Kibabe mpaka Mbinguni zilikuwa ni vitu vya tofauti, kwa sababu a week kabla haijatoka Kibabe, before the release wa Kibabe, nilipata show ya harusi Katoro, okay? Ambayo ilikuwa very challenging kwangu kwa sababu aloenda stejini kabla yangu mimi ni harusi imejaa harusi na watu kama 1,000 hivi.
Ah, harusi kubwa yani.
Umenielewa vizuri? Eh, harusi kubwa. Ndio maana wakaleta wasanii waje wa perform ya watu wana hela kweli kweli. Kaenda stejini before mimi ni Mama Khadija Kopa.
Alafu unakuja wewe baada ya Khadija Kopa. Si mchezo.
Khadija Kopa, Khadija Kopa, not the one to mess around with when it comes to masuala ya wedding na nini.
Hiyo energy hiyo. The switch is so big.
She is truly one of the greatest. Umenielewa? Kaenda pale kachukua watu wote, wameenda kusimama, wanaimba, wanamtunza tu Mahela. Kwanza ana watu wote wamesimama, wamejipanga mstari, wanamtunza Mahela. Unakujaje wewe baadaye? Nilipata stress kweli kweli, nikapata idea kwamba sikiza, na Kibabe haijatoka, lakini tangu nimefika Katoro kila mtu ananiuliza, "Hey, vipi ile nani ya mapiano na Chino vipi? Vipi la mapiano?" Kila mtu ananiuliza hilo swala. So alivyomaliza tu yeye, natakiwa mimi ndo stejini, nikaachia lile la mapiano. Alafu nikamwambia Katoro, mnashangaa nini? Si mnajua kama nimefanya mapiano, ndo ila hapa. Watu wakabakia pale pale.
Vibe likaendelea.
Vibe likaendelea kama lilivyokuwa na ikawa ni show kubwa, lakini kumbuka nimeachia, nimeimba nao, ngoma haijatoka bado.
Nice, nice.
So to me hiyo ilikuwa ni experience nyingine. Sijai kufanya ngoma hivyo ambayo haijatoka afu nimeiperform imeeleweka. Nishai kufanya ngoma ambayo imetoka leo na nikaiperform kesho yake, lakini sio ngoma ambayo haijatoka alafu na ukachukua kijiji chote. Sijawahi. Kwa hiyo ilikuwa ni experience ya tofauti na nilishangaa kwamba Baadhi ya watu hawakutaka kunielewa, nafikiri hawakutaka kunielewa kwa sababu hawakutaka kuamini kwamba naweza nikawa versatile tu.
Yeah, so umecram vitu fulani.
Na kuna wengine ambao walinielewa wanasema, "Ah, umefanya amapiano gumu sana." Wanagoma kwamba mimi nimefanya ama hip hop, yani kwamba ni hip hop lenye ladha ya amapiano.
Ama hip hop.
Sijui umenielewa vizuri.
Sasa.
Kitu ambacho wanafanya watu wengine saizi wengi tu.
Yeah.
Tumeona J. Cole kafanya amapiano jana, sijui juzi imetoka ngoma ya T.I.
Yes.
kafanya amapiano.
T.I. Yes, yeah, no better.
Yes, check it out, ipo. Tena T.I. Kageza vitu vingi mpaka kuna watu wanahisi kama kanigeza kabisa, kwa sababu mpaka kaeka zile kama kofia za King ambazo ameweka kwenye Champion na nini, na akapiga flow kama zangu vile vile. So yeah.
That's dope. Yeah. Amapiano is, yeah.
Yeah, so yeah, so tulikuwa tunaongelea the business side of it, kuondoa ile desperation na vitu kama hivyo.
Good.
Kwa hiyo kama msanii nafikiri kuna umuhimu wa kuwa na catalog fulani kubwa ambayo inakuwezesha uweze kufanya kokote.
Sawa sawa.
'Cause unajua huwezi kupata show ya Ikulu afu kwenda kuwapigia propaganda.
No.
Hizi ni propaganda. Ndio kwa maana tumeleta mtu aje atuchane. Lakini pia show kama za pale za Ikulu mara nyingi zinakuwa za wageni. Wamekuja wageni kutoka mataifa mbalimbali na nyinyi ndio wasanii ambao mnafanya vizuri, kwa hiyo wanawawekea pale mwa entertain wageni. Umeelewa? So basically they prefer dance music na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna umuhimu, yes, kwa sababu unajua hata katika masuala yetu haya ya battle haya, ushaenda katika mambo ya freestyle battle na nini, huwa tunaambia watu kwamba when you're battling you have to stand out.
They want to be entertained.
That mentality taught me that even if you trying to teach and motivate, you also need to entertain.
Yeah.
So end of the day, people needs to be entertained. You understand what I mean? So huwezi kwenda tu kwa lazima uwe entertainer pia. Sasa hii the entertainment part of music kwa sisi watu wa hip hop ilikuwa ni kitu kigumu sana, hususan sisi ambao tulikuwa tunafanya hip hop elimu. Umenielewa vizuri?
Unatakiwa uonekane mgumu sana.
Yani so yani sisi tunataka tu tukupe madini tu, yani wewe utingishe kichwa tu ndio kiungo pekee ambacho unaweza kutingisha. Umenielewa vizuri? Bas. Sasa catalog lazima ni muhimu sana iwe na varieties. Umenielewa vizuri? Kwa sababu huwezi kuwa kila siku unalisha watu wali maharage. Unaweza ukawekea wali maharage, ugali, nini nini, watu wakachagua. Ndio maana ya buffet. Kwa hiyo pia inabidi ui approach catalog yako kama buffet. Iwe na varieties. So it's easy kwa wewe kuwa booked kwa ajili ya shows, it's easy kwa wewe ku Yes.
Unatap pia kwenye audiences tofauti.
Na hiyo ndio kitu powerful sana kwa wasanii. Nimejifunza vitu hivyo sana kwa watu kama Black Eyed Peas, kwa Kanye na wengineo.
Fid, what has been your greatest failure?
Well, since umesema wewe ni fan, utakuwa unajua kwamba I've been snubbed for years when it comes to awards and stuff like that. Yeah?
Yeah.
Yeah.
Kuna vitu fulani vilikuwa vinakupita. Yes.
Yes, miaka kadhaa watu wanaamini kwamba tuzo fulani ya Fid Q inakuwa sio yake.
Yeah.
Imekuwa hivyo kwa muda mrefu sana. Sasa kuna mwaka ikawa ya Fid Q na Mlimani City.
2007 hii, si ndio?
Yeah, Mlimani City yote ikasimama juu kwamba yes, well deserved. The best thing about winning an award is when umetangazwa mshindi, alafu ukumbi mzima umenyanyuka unasema kweli wewe ni mshindi.
Wanakubali. Yeah.
Hiyo ilipelekea waandaaji hususan wale mabosi, decision makers, kunipa special attention, kunizingatia kwamba tumeona tuzo zinatoka kwa watu wengi hapa ndani, lakini mbona huyu peke yake ukumbi mzima umenyanyuka? What's the secret behind? So akaanza kuambiwa kwamba ah, bana amezunguliwa kwa muda mrefu na watu wengi walikuwa wanatamani apate yeye na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ikapelekea mabosi wakanitafuta faragha na kuanza kuongea na mimi kuhusu swala la Winners Tour and how much ningependa kulipwa na vitu kama hivyo.
Hii ni Kili Awards, si ndio? Yeah.
Yes.
Kwa nini lakini, why do you consider that to be a failure?
Good question. Ndio naenda huko sasa.
Okay.
Kwa sababu nilikuwa nimepata hiyo attention na hiyo heshima ya decision makers ambao wanaamua huyu alipweje, huyu hapana, huyu nili spark up my offer which was somehow huge kwao, lakini wakasema kwamba kwa Kwa heshima nilowapa ya kusababisha tuzo zao zionekane legit kwa kumpa mtu sahihi, watanizingatia hilo.
Sawa. Sawa sawa.
Walizingatia, wakanilipa hela nyingi kwa show moja, wakanigea advance ya shows kama tatu na kunipa special treatment. Nataka kusafiri na watu sita, saa wote watakula flight, wote watakaa five star hotel, wote ni kila kitu vizuri, yani hivyo. Alafu show ya kwanza ambayo kwa nafanyika Mwanza, nikiwa backstage nilishikwa na flu. Sasa nikaanza kusema itakuwaje watu wanategemea mimi niweze kufanya unyama hapa kwenye hili jukwaa. What do I do? Nipande vizuri na kila kitu. I was just on my own. Nimeshinda na nchi nzima imenishangilia na nchi nzima inanijua. Nikaamini kila ananichekea ananipenda. Akatokea mtu ana kichupa kidogo cha maji, akaniambia, sikia hii imemixiwa hii, stua hii, kata hilo flu lote ndo nawaua pale jukwani. I remember that statement like yesterday. I took a sip or two and that was it. Ikakata mawasiliano ya nilikuwa wapi na nini nafanya kwenye pointi ambayo nimeenda jukwani, niko Mwanza, sehemu ambayo nimezaliwa, kwenye uwanja ambao kabla hata sija star nishawahi kuwa na perform, na kabla hata kuwa na perform kama artist nishawahi kuwa mwokota mipira pale kipindi Pamba inacheza. Umenielewa vizuri? Na kuambia Dar es Salaam mambo vipi? Mwanza nikaenda kuita Dar es Salaam mambo vipi? Alafu DJ anapiga beat, mimi nawaangalia tu watu. Watu wanashangilia, wanajua mimi ndo moja ya mbwembwe zangu za show, so they were like, ah, you know, the king is in town. What did you do? Baadaye akagundua kwamba hapana, huyu king hayuko normal. Mbona anapiga mabiti yake tu afanye chochote. Mmoja wa MC pale akanifuata akaniambia, vipi, what's going on, you alright? Nikamwambia unamaanisha nini? Nikamwambia rap, wanakupigia beat ya rap. Ah, nitakuwa ni rap kumbe. So akagundua siko normal, akanishusha. Fast forward, show haikufanyika. Na mimi ndo mtu wa mwisho wa kufunga na uwanja mzima wananisubiri. Kwa hiyo sasa ikaja uchunguzi, nini ambacho kimetokea. 85% ya wasanii walioulizwa, huyu jamaa anasema kuna mtu alimpa chupa na hamkumbuki nani mlimuona, kila mtu anasema hajawahi kumuona huyo mtu. Na wengine waliulizwa wakasema huyu jamaa anatumia madawa. Nilipata mtetezi mmoja akaenda kuambia huyu jamaa alikuwa anatumia madawa mnaosema nyinyi, angekuwa overhyped, angeruka kwenye vichwa vya watu kwa kirap kama chizi, kwa sababu huyu mtu alikuwa anaongea hivyo, anaongea kama mtumiaji madawa ambaye kashaacha, alikuwa anajaribu kushare nao experience, umeelewa? Kwa hiyo hawa watu wanamzushia, sio kweli. Huyu mtu atakuwa kuna mtu ka spark drink yake, kaispike, umenielewa? So wakakaa wakaamua kwamba kwa sababu kuna wasanii wengi wanasema huyu mtu anatumia madawa, so ilibidi wanitoe kwenye show. Wamenitoa kwenye show, nilikuwa msanii ambaye nalipwa hela nyingi sana kwa show moja tu, na akaniambia kwamba wahitaji hela nyingine ambayo nilionayo niwarudishie. Wameamua tu kwamba kunitoa kwenye show.
Kwa hiyo kutoka kwenye show zote.
Yes.
The whole tour.
Yes. Sasa loss kubwa kwangu mimi haikuwa ile hela nyingi ambayo wananilipa.
Reputation.
Reputation. Pili, niliwaangusha watu waliokuwa wameniamini.
Si ndio?
Umenielewa vizuri? Nilipata watu ambao waliniamini. Umenielewa? Wale watu mimi niliwaangusha. Nilionekana siko serious. Kama unaweza kwenda kutuomba sisi tukupe hela nyingi hivi, kwa nini haukujizingatia wewe na ulinzi wako na kila kitu? Hauko serious. Umenielewa? Yes, kwa hiyo nilienda kuangusha watu walioniamini. Hicho ni kitu ambacho I almost went half crazy, to be very honest with you, na ni moja ya story ambazo huwa sijawahi kuisimulia kokote na huwa sipendi kuisimulia. Kwa hiyo nimeweza kuelezea ili ujue kwamba ujumbe wangu katika hiyo story ni kwamba no matter how good you are, no matter how beautiful your soul is or whatever, bado kutakuwa kuna watu wengine ambao watakuwa watatafuta namna ambayo ya kuweza kukukwamisha mahala. So tuangalie watu wa kwa trust, tuangalie watu ambao wametuzunguka, double check who you hanging out with. Sio wote ni watu wazuri na wanaweza kukukwamisha mahala. Yes. Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa kuangalia cycle yako, kuna watu gani na kama ni watu wa ukweli.
Ndio.
Ni kitu muhimu sana, sio ujinga, sio swala la kujiona star, sio swala la kujiona umepata. It's for your own benefit, it's for your namna sahihi ya kuiweka future yako. Unahitaji kuzingatia watu ambao wamekuzunguka.
Yeah, you need to protect your space, ndio.
Protect your space. Double check who you hanging with. Na pengine muda mwingine unaweza kuwa una hang na watu kujiona wewe smart, kumbe umezungukwa na vilaza. So definitely lazima utakuwa wewe smart. So kuna umuhimu Yes.
Yeah, usije kuwa unaongoza wajinga. Yes.
Umenielewa. Kwa hiyo ndo ujumbe ambao niloupata.
Yeah.
So hiyo experience imenipelekea mimi kwenye show yoyote, kwanza huwa sina ukaribu na mtu yoyote, labda kama nimeenda na mke wangu ndo nitakuwa nimechill naye. Watu wengine sina ukaribu nao wa kitu chochote, sipokei chochote, hata karatasi tu empty plain sipokei. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo ndio experience ambayo nimepata, imeniletea trust issues sana, especially inapokuja katika maisha ya backstage. Backstage ni maisha mengine kabisa kabla hujaenda kwenye stage, kwa sababu loss ilonipa sio hela. Jamaa aliniacha na hela ya show tatu ambayo ilinitosha kwa kipindi kile cha mwaka kuweza kuishi vizuri na kila kitu. Kupoteza watu ambao wanakuona kwenye picha kubwa, they had bigger plans ambazo zingeweza kufuatia baada ya tour na kitu ningeweza kuendelea huko, sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo naita biggest failure kwa sababu nilikuwa msanii ambaye nalipwa hela nyingi kwa msanii yoyote, alafu nikafumble hilo bag kwa kuamini kwamba napendwa na kila mtu.
Ka relax kidogo.
Yes. So kurelax, nikaona maisha ndo haya, mimi napendwa na kila mtu, saa kwa nini niwe na wasiwasi bana? Na kusahau kwamba hata Yesu alikuja kuwaokoa watu, lakini watu alikuja kuwaokoa hao hao walimtundika msalabani.
Yeah. Fid.
Yes.
Unajua bro wangu anaitwa Fid.
Who?
Kakaangu kabisa, kaka yetu wa kwanza.
Eh.
Mimi, yeah, well anaitwa Fadhili, lakini wote tunamuita Fid.
Naitwa Fid. Ah, okay. So kwa nini msimuite Fad?
Sijui kwa nini.
Eh, inabidi muite Fad, mwambie niache mambo yake bana.
Fad imekaa kama sio nzuri sana.
Yeah.
It rhymes with something else that's not so nice.
Come on. Okay.
Kwa hiyo Fid imekaa, yeah, iko sexy zaidi.
Oh, I get it. I get it.
Yeah.
So that's your brother.
That's my brother, yani.
Okay.
Fid, Peter, alafu mimi.
Okay.
Yeah. So Fid Q, sasa hivi I want to go to the last segment of the show.
Yeah.
Hii segment tunapenda kuiita nje ya boxi.
Nje ya box.
Na hii segment ni segment ambayo tuna dive deeper into a very specific subject kwa muda mfupi tu, kwa sababu tumekuja kugundua watu wengi wanaofanya vitu wanajua vitu, na hiyo knowledge ndio inayowawezesha wao kuendelea kufanya hicho wanachokifanya, and the hope is to be able kujifunza na pia kutoa mafunzo kwa wasikilizaji. The angle that we want to talk about today is going to market, kupeleka kitu sokoni.
Okay.
Wewe, for instance, as an artist, as a creator of content, as a creator of a product, zaidi ya mara moja lazima umewahi kulazimika kufikiria, okay, na hichi kitu, I have this body of work, Naipeleka vipi sokoni? Unajua, I have this concept, naipeleka vipi sokoni na naipeleka vipi kwa namna ambayo itakubalika, itapokelewa vizuri, na kwa namna ambayo itaniletea yale matokeo niliyokuwa nayataka. Na matokeo yanaweza yakavary sana, unajua, eh? Saa zingine matokeo ni ya kipesa, saa zingine ni exposure, saa zingine ni ku create impact ambayo ina manufaa kwa ajili ya watu wengine, ni kufungua milango, etc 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 etc. However, regardless of yale matokeo ni yapi, the problem or the solution that needs to be created for the problem is we have a product, it's an artistic product, and tunaipeleka vipi sokoni kwa namna ambayo ina likelihood kubwa ya kutuletea matokeo. Yeah.
Wewe binafsi ungekuwa umeulizwa hilo swali, ungesema vipi?
So mimi binafsi ingebidi nilijibu kutokana na a very specific experience. Lakini kwa mfano bado naweza nikajibu. Mimi binafsi naweza nikalijibu from a marketing angle. Because I'm a musician, but I'm also a content creator and I'm a marketer.
Marketer, yes.
When you're thinking about going to market from a marketer standpoint, the first thing unafikiria ni the market itself. So soko likoje? Okay? Soko likoje inamaanisha nini? Inamaanisha what are the activities that are happening right now that are getting the most attention? And then is my product something that is relevant kwa hawa watu? And if the answer is yes, I figure out how to make it relevant na ipenye. If the answer is no, no problem. It's not relevant for this. But I have to think about the market ikoje right now and what are the activities that are happening. After I've done that, I think about who is my target audience. Mlengwa wangu ni nani? Na nikifikiria my target audience, nafikiria vitu vingi tu. Nafikiria umri, unajua, eh? Gender, nafikiria wanapoishi. Na because it's marketing, kuna element ya matangazo. Nafikiria how do they consume information? Yeah. Because how they consume information ina affect mimi natumia channel zipi zaidi. Kwa mfano kama ni za kuwafikishia taarifa.
Za kuwafikishia taarifa. Kwa sababu kuna jamii nyingine labda unaweza kutumia PA, road PA.
Road pia inatosheleza.
Umenielewa?
Wengine wanahitaji radio.
Wengine labda wanatumia sana Facebook kwa matangazo uyapeleke Facebook, kwenye Facebook ads na kwingineko. TV na vitu kama hivyo.
Wengine ni audience, Yes, wengine ni audience ya watu wazima fulani ambao wanaangalia zaidi magazeti because bado yananunuliwa.
Magazeti.
Unajua, eh? So I think about my target audience, and then I also think about communicating the value of my product. Yani instead of kuuza ile bidhaa, niuze faida ya ile bidhaa wakati nafikiria kuiuza. Na hapo ndipo ambapo kunafikiria communication. Yani kwamba how am I going to communicate it kwa namna ambayo ina sell. Siku hizi, na sio siku hizi, yani kwamba leo, recently tuseme, kwa sababu kuna mwamko mkubwa zaidi na kuna taarifa zinapatikana kwa wepesi zaidi, it is better kuongelea the benefit of something than kuongelea the features of something. Because ukiongelea the benefit, mtu anaweza akajiona kwenye hiyo bidhaa au huduma unayotoa. Tofauti na ukiongelea the feature, inakuwa sasa sawa, ina megapixel ngapi? Kwa hiyo
Kuna watu wengine hawajui megapixel maana yake nini na vitu kama hivyo.
Maana yake nini? Yeah.
So lakini anaweza aka afford kununua hiyo kitu.
Lakini anaweza afford kununua kitu.
Unamconvince vipi anunue?
So ndo hivyo sasa. Kwa hiyo I try to show them the benefit kwa namna ambayo yeye anaweza akajiona kwenye matumizi ya hiyo bidhaa. Kwa mfano kwenye upande wa content, you want content that's relevant. And when you want content that's relevant, hapo haswa ndipo ambako inabidi uamue mlengwa wangu ni nani, because relevance is subjective, unajua, eh? Yeah, what's relevant to you is not relevant
Yeah, inaweza kuwa irrelevant kwa watu wengine.
Lakini pia what's relevant to you today may not be relevant for you tomorrow.
True.
Yeah. So all of those things come to play, and then hiyo sasa ina affect kwamba okay, the marketing communication plan inakuwa hivi, channels inakuwa hizi, kwa sababu bidhaa yetu iko hivi, nadhani tutaipeleka sokoni kwa namna hii.
True.
And then of course tunaangalia pia KPIs kwamba tunapimaje matokeo. Lazima tujue tunapima vipi matokeo. So hivyo vitu vyote nikishavijua, Then I make my go-to-market plan.
Wow, that's deep. Cha kuongeza hapo naweza kuambia ni kwamba nakubaliana na wewe kuhusu swala la kuuza benefit. Nimeliona pia hata juzi Mama Cheusi ana spa.
Yes.
Akaniambia kitu strange sana, sijawahi kukisikia wala kukiona before. Ana lipstick unapaka zinakaa masaa 24, hata kama ukifuta ukifanyaje, and I was like, no man, that sounds like unreal. Sasa akawa amejipaka mkononi, amechukua zote ya kijani, ya njano, nikajipaka mkononi, akaendelea na shughuli zake. Umenielewa? I was actually with her at the spa akiwa anafanya hivyo. So the next morning akanionyesha, oi, unakumbuka ile hii hapa, na naenda kuoga na bakia hapa. So navyoambia kama lipstick haifutiki namaanisha. So nikaanza kumuuliza swali, kwani kwa hiyo lipstick huwa zinafutika? Akaniambia yes. Inachukua muda gani kufutika? Akasema kwamba nyingine 5 minutes, 10 minutes, 20, lakini hii inakaa 24 hours. So that means mtu anaweza kapaka saizi na hahitaji kuitafuta tena nyingine. Na nikushukuru tu kwa somo zuri la marketing.